Mtazamaji wa Muyo TV, upo na Brother Musa, na leo moja kwa moja ninaenda kukuletea mada konki kabisa. Inasema mambo 7 wanayohitaji wanaume kwenye mahusiano. Mwanamke uliopo kwenye mahusiano, iwe kwenye uchumba au kwenye ndoa, ninatamani nikuletee haya mambo 7 ili uweze kuyafahamu, uweze kupanua fikra zako, uweze kupanua uelewa wako juu ya maswala ambayo wanaume wanayahitaji kwenye mahusiano. Mahusiano mengi yanayumba kwa sababu wanawake hawajajua mahitaji ya wanaume. Kwa hiyo leo ninakuletea mahitaji yao 7. Ukitembea katika hayo, hakuna mahusiano yatakayokushinda wewe dada. Jambo la kwanza ambalo wanaume wanahitaji ni sex, yaani uhitaji wao wa tendo la ndoa. In fact, wanaume wanawaza kwa habari ya sex zaidi ya mara 20 kuwazidi wanawake. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ubongo wa mwanaume mara nyingi sex ndio kitu ambacho anawaza mara nyingi kuliko jambo jingine lolote lile. Ndio maana huwa tunatoa tahadhari kwamba mume wako hapaswi kuadhibiwa kwa kumnyima sex, kwa sababu hiyo ni number one need to any man. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza na lielewe hivyo, waza kutomnyima hilo hitaji lake ili yeye ajisikie raha. In fact, sex ndio inapunguza stress, inaongeza afya, sex inamfanya mwanaume a relax. Kwa hiyo kwake ni kitu muhimu sana ambacho anakizingatia anapokuwa kwenye mahusiano. Jambo la pili ni understanding. Tunasema mwanaume anapenda kueleweka. Anatamani anapokuwa kwenye mahusiano umuelewe, anapofanya mishe zake uzielewe, anapotoa ahadi zake umuelewe, anapotoa kauli zake umuelewe. Kwa lugha rahisi, usiwe na negative perception au usimtafsiri vibaya. Na usio bwana, anaweza akatoa jokes fulani akakutania. Ukipeleka negative unaweza ukaanza kutafakari, mpaka amesema hivi, inawezekana nyuma yake kuna ukweli, nyuma yake kuna message anafikisha. Kumbe hapana, yeye amesema tu na anatamani umuelewe ili awe huru kukueleza changamoto anazopitia. Kuna mtaalamu mmoja mwanasiasa akasema, wanaume tungekuwa tunasema shida au stress tunazopitia zote tunazileta kwa wake zetu, basi wake zetu wangekuwa wanakufa kwa mishtuko. Ni kweli. Kwa hiyo wakati mwingine mwanaume anatamani anavyokueleza jambo fulani umuelewe kwa haraka. Anapokupa ahadi fulani au anatoa kauli, wakati mwingine anaweza kama ameongea kwa hasira, umuelewe tu kwamba inawezekana kuna stress amepitia, kuna jambo gumu anapambana nalo. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na mwanamke ambaye anamuelewa, anajisikia amani, na in fact ndio kitu ambacho anatamani kukipata kwenye mahusiano. Inawezekana ameweza kufanya kosa fulani, amefanya mistakes, au sio bwana? Anatamani uzielewe kwanza, why, kwa nini amekosea, kwa nini amefanya hivi, kabla hujaanza kujaji, kufoka, kumlaumu, au amefanya biashara, amefanya jambo fulani limefeli. Kushindwa kwake wewe kutazame kama ndio fursa yako ya kumsaidia, fursa yako ya kumsaidia mawazo, ya kumsaidia kifedha, ya kumsaidia kivyovyote vile. Kuonyesha tu kwamba unaelewa struggle zako, kuonyesha kwamba unaelewa struggle zake, I mean, na kuonyesha kwamba unatambua kwamba anachosema ni kitu ambacho ni for the benefit of what, au anachofanya ni for the benefit of the family, kwa ajili ya manufaa ya familia yote. Kwa hiyo having an understanding woman is the second need to any man. Jambo la tatu, mwanaume anahitaji utulivu, hasa hasa anapokuwa na stress. Tofauti kabisa na wanawake ambao asilimia 98 wanapokuwa na stress anaona bora aongee, atafute mtu amsimulie au alie, atoe machozi, anapunguza machungu. Lakini kwa sisi wanaume tunapenda kupata utulivu. Sasa mwanamke unachopaswa kufanya, epuka muda huo kutoa lawama, epuka kelele. Lakini pia epuka kumlazimisha mtu aongee. Unamuuliza, baby, kuna tatizo gani? Akwambia tulia kwanza. Ah, baby, what's wrong? Akwambia niache nitulie. Usilazimishe kwanza, unipendi ndio maana uniambii. Kuna mtu mwingine unamwambia.
Stress zako. Kuna mtu mwingine unamshirikisha mambo yako. No, relax. Men wanapenda kutulia, anatuliza ubongo. Umemweleza wana kuna tumeishiwa chakula humu ndani, akwambia okay, niache nitulie kwanza. Tulia kweli, maanake mwanaume anatafuta alternative, afanye nini hapa. Yeye wanaume huwa hatuongei sana tunapokuwa na issue ngumu kichwani, huwa tunatulia. Kwa hiyo this is another very important need to a man. Hitaji la nne au jambo la nne, a man needs to be trusted. Mwanaume anahitaji kuaminika. Usioneshe kwamba huamini uwezo wake juu ya jambo fulani. Anapokupa mipango, muonyeshe kwamba unaamini anaweza kuifikia. Umwamini kwamba anaweza kufikia ndoto zake, kwa sababu wanaume tumeumbwa kwenye namna ambayo tunatazama mambo kwa ukubwa sana. Tunakuwa na ndoto kubwa na mambo makubwa ndio ambayo yanatushughulisha sana, au long term plans. Mtu anakuwa na very long term plan 5 years, 10 years, ana mpango wa muda mrefu kwamba baby, you know, nataka nijenge gorofa hapo, yupo kwenye nyumba ya kupanga geto moja. Kwa nini? Anawaza mambo makubwa. Usionyeshe kwamba huamini anachokisema. Akisema baby, this year nitakununulia gari, muamini. Anatamani mwanaume yoyote ili awe settled, ili aweze ku move on, ili aweze kufanikiwa, anahitaji mwanamke ambaye atamwamini kile anachomweleza. Hata wakati mwingine pengine kumetokea mazingira hayaaminiki. Unahisi labda amekucheat, lakini anajitetea, baby, I cannot do that. Wewe onyesha kumwamini, trust me, hata kama kweli alikuwa na cheat au alikuwa na mazingira ya kucheat, vile unavyomwamini inambadilisha yeye, anaanza kuishi comfortable na kuachana na njia nyingi, kwa sababu akijua hawezi atakuwa hakutendei haki wewe. Kwa hiyo muamini kwamba ana uwezo wa kutunza familia, muamini anapopambana kazi, anaweza kuambia bwana, maisha haya ninajua yatakuwa mazuri, usikate tamaa mke wangu. Muamini anachosema. Bwana, kuna mchakato napambana nao, mambo yatakaa vizuri. Muamini, onyesha tu kumwamini. Hii ni hitaji ambalo kwetu tunapoaminiwa tunaongeza nguvu, tunaongeza juhudi. Au wakati mwingine anaweza akamwambia kwamba bwana, wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda peke yako, hakuna mwanamke mwingine anampenda kama wewe. Usianze kufikiri kwamba inawezekana anawaambia mambo haya wanawake wengi, au inawezekana ananidanganya. No, why should you do that? Yeye ni mmeo, muamini, onyesha kumwamini. Unajua hata kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu, tunachofeli watu ni kuamini. Mungu anasema hakuna jambo lisilowezekana kwangu. Kazi yako nini? Ni kuamini. Ambia Mungu, ninajua hili linawezekana kwako, nisaidie. Kwa hiyo na wanaume tuko hivyo, amini uwezo wake, amini kile anachosema. Jambo la tano au hitaji la tano la mwanaume ni heshima au utii, submission. Mpe nafasi yake mumeo kuwa msemaji wa mwisho. Akikuelekeza jambo ulitilie maanani, hasa kama amelisisitiza sana. Unajua kadiri watu wanavyoishi pamoja kuna namna ya kuzoeana, unaweza kupuuzia maagizo anayosema, unaweza kupuuzia hitaji lake, lakini at least basi anapoweka msisitizo, anapokana kwa utulivu, unaona amezungumza tofauti na siku zote anavyozungumza, lichukulie maanani. Mwanaume huwa anafurahi sana anapojua kumbe nikiongea mke wangu ananisikiliza, kumbe nikiongea my darling ananiheshimu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo utii ni jambo la muhimu sana. Hata maandiko matakatifu hayaelekezi kwamba umpende mmeo. Mtii, muheshimu. Au sio bwana? Mpe heshima yake, usimdhalilishe, usimuonyeshe kwamba yafai, hata kama kuna namna ame behave ambao unaweza ukaona kama amejishushia heshima. Wewe onyesha kwamba unamtii, onyesha kwamba bado unamheshimu, unatambua nafasi yake. Trust me, relationship yako itakuwa yenye nguvu, iko stable, haiwezi kuyumbishwa yumbishwa. Jambo la sita, mwanaume anahitaji uwe na matumizi mazuri ya fedha. Wanawake wengi wanapenda maisha ya kuonekana, maisha ya kushindana na jirani, kushindana na mashosti na marafiki, lakini bila kutazama kipato cha mume au mipango mlionayo. Kwa mwanaume atakapoona unatumia pesa vibaya, unapunguza trust, anaanza kuona kama wewe ni mtoto, ataanza kuguide kama vile mtoto, ataanza kuona kwamba wewe ni unaharibu uchumi wake. Unaweza kafikia point anatamka maneno magumu kwamba wewe ndio Sababu ya yeye kuwa maskini, ndio wewe umeleta laana kwenye familia, umeleta mikosi. Kumbe shida tu ni kwamba hujajua kuweka bajeti vizuri. Mwanaume mpambanaji anapenda mwanamke ambaye atakuwa na matumizi mazuri ya fedha. Weka bajeti yako vizuri, bajeti ya chakula. Kwa mambo makubwa unataka kufanya, wasiliana na mume wako kwanza. Nyumbani kuna tatizo, unatamani kuwasaidia nyumbani, zungumza na mumeo. Kwanza inakuonyesha kwamba wewe pia unamheshimu mumeo, lakini pia unazingatia ile mipango mlionayo kama familia. Kwa hiyo zingatia sana matumizi ya fedha. Ikiwezekana muulize, hivi baby, pesa unayotoa na jinsi unavyotumia unaonaje? Tunaenda sawa? Anavyokupa pesa 500,000 kwa mwezi, anakupima aone unafanyaje. Anakupa laki hivyo. Kama itoshi unazungumza naye. Lakini ukiwa mfujaji unawaza tu kuvaa, kula vizuri basi bila kubalance mambo, mwanaume kwake anakuwa unamkosesha ile comfortability, utulivu wa nafsi. Jambo la mwisho, jambo la saba. Jambo la saba, mwanaume anahitaji muda wa kuenjoy na marafiki wengine. Bila shaka hata wanawake pia, lakini wanaume ni zaidi. Unakuta mwanaume ni mpenzi wa football, mpenzi wa boxing, lakini mke hapendi mpira, hapendi kutazama ngumi, hapendi movie. Kwa hiyo ukiona una mume wa mtindo huo, make sure unampa muda wa kuenjoy na marafiki zake, usimbane sana. Mpe muda wa kucheki soka, mpe ka uhuru fulani hivi, asi atakuwa anajisikia raha kuwa na wewe, na mahusiano yenu bila shaka yatakuwa mwa. Tuonane tena wakati mwingine. Ulikuwa na mimi Brother Musa. Asante kwa kusubscribe, share na watu wengine, weka comment yako hapo. Next time, ciao.